Mtazamaji wa UhondoTV, hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hapa tunaangazia ziara ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki mkoani Tabora.
Muhimu tuwe macho, kila mmoja amsimamie mwingine.
Sehemu hii ya kwanza ni pale alipomwagiza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe kuhakikisha wanatenga fedha kwa ajili ya kuongeza madarasa katika shule ya msingi ya Mpanda Mlooka iliyopo katika kijiji cha Mpanda Mlooka, kata ya Igwisi, halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Ametoa agizo hilo Novemba 20, 2022 wakati akikagua ujenzi wa madarasa manne katika shule ya sekondari Isike, ikiwa ni maandalizi ya kuwapokea wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza Januari 2023, halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora.
Kuna Mpanda Mloka, ni vijiji vipo magharibi, ni kijiji kipo magharibi. Huko Mheshimiwa Waziri, kuna darasa moja tunavyosema hivi lina mikondo 45. Darasa moja tu.
Shule inaitwaje?
Kuna sikumbuki inaitwaje, panaitwaje kule?
Afisa elimu.
Shule ya msingi inaitwa Mpanda Mlowoka ambayo tulipata hiyo changamoto mtihani wa mwaka juzi, darasa la 4 tulikuwa na mikondo 45. Lakini tunaishukuru tena serikali kwa kutuletea zile fedha za uviko kwenye vitongoji ambako watoto walikuwa wanatoka mbali, tulijenga, wananchi walijenga shule shikizi, serikali katuletea hela. Kwa hiyo tatizo tunapokwenda mbele linapungua kwa sababu tayari kuna shule huko huko wanakotoka karibu.
Kwa sasa hivi unachohitaji ni nini?
Tunahitaji kwa sababu uzao wa kule ni mkubwa, tunahitaji bado hela ije tujenge madarasa.
Kwani hamwafunzi?
Mheshimiwa Waziri, kwenye sensa huko ndio maeneo ambayo tulipata shida. Unaenda unakuta kuna familia ina watu 60, familia moja. Yani
Kata inaitwaje?
Inaitwa Igwisi, kijiji ni Mpanda Mlowoka.
ni kata ya Igwisi,
Na shule Mpanda Mlooka.
Ndio
Kwa unachohitaji upewe madarasa ya ziada.
ndio mkuu.
lakini hata bajeti ya barabara kufika kule panafika kwa ugumu sana.
Sasa huko naibu katibu mkuu, afisa mtendaji mkuu TARURA, ndani ya wiki mbili akatembelee huko. Alafu aweze kutuambia sasa tunafanyaje kwenye mwaka 2023 2024. Na kwa upande wetu kwenye shule hiyo, kwa upande wa Busti tutaenda kukaa, maki wataalamu walikuja wiki iliyopita, tuone nini kitafanyika katika kuongezea madarasa kwenye shule hiyo. Kama mnavyosema, ina idadi ya wanafunzi wangapi? Maka mikondo tu 45.
Ni zaidi ya 2000.
Hao wanastahili kabisa.
Kutemeshwa.
Hao wanastahili kujengewa shule nyingine, na ni ahidi tu hapa hapa watapewa shule nyingine.
Tunashukuru.
Makini nisiende nalo mbali. Naibu katibu mkuu weka kabisa kwenye orodha ya kwanza namba 1 kwa Tabora ni hiyo.
Sawa mheshimiwa, tutaitekeleza.
Inaanza. Na nadhani kuna nyingine pia ya Mabatini, kata ya Tambukareli, nadhani pia jana diwani Mheshimiwa Zinduna naye alinijulisha hiyo.
Ya. Tuliandika.
Nadhani tukienda hivyo DC tutakuwa tuko vizuri.
Mkuu, tunaenda vizuri sana.
Kwa hiyo wiki mbili, ndani ya wiki mbili afisa mtendaji atakuja Bwana Saif, alafu tutaona tunakwendaje kutokea hapo.
Sawa, tunashukuru.
Lakini tutaiwekea kwenye kipaumbele.
Sawa Mheshimiwa Waziri. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Sehemu ya pili, akiwa mkoani humo, Waziri Kairuki amewataka wakurugenzi wa halmashauri nchini kutekeleza miradi ya sekta ya elimu kwa kufuata miongozo ili kupunguza hasara zinazoweza kujitokeza pindi miradi hiyo ikitekelezwa kinyume na sheria.
Muhimu tuwe macho, kila mmoja amsimamie mwingine. Tumeweka kamati hii ya utatu mahususi kwa ajili ya kila mmoja amwangalie shule kwa upande wetu kama serikali, lakini na upande wa wananchi. Sasa inapotokea wao makundi matatu tena wakianza kuongea lugha moja kwa nia ovu, nayo ni hatari. Msije mkatupeleka kurudisha mfumo wetu wa kandarasi za 100%. Nalo tunalitafakari. Kwa nini tuendelee na force account na kwa nini tusiendelee na mfumo wa mikataba wa kandarasi? Kwa nyinyi kwa ubora wenu mtakao tengeneza pale, tunasema tuendelee na force account kweli na matokeo. Ubora, namna jengo litakavyodumu, usimamizi wake, lakini gharama halisi ya ujenzi. Sio darasa la milioni 20 likajengwa kwa milioni 30. Au hilo la 20 lakini unajikuta 15 ndo halisi iliyotumika, 5 zimeenda kwenye mifuko ya watu.
Tuwe macho, mnajua wenyewe ukadiriaji na masuala mengine. Lakini la mwisho, mnapoombwa taarifa mbalimbali kwa ujumla kama manispaa, hebu tutoe taarifa sahihi. Ukiulizwa ni shule kongwe ni zipi, basi kweli ziwe ni zile ambazo ni nini? Ni kongwe kwa mujibu wa vigezo. Si ikatokea baadaye ukisema malalamiko sana yanakuja. Viongozi wengine wasema hapana, tukushirikishwa. Ukongwe halisi utakuwa uwe X na sio Y. Kwa tujitahidi kuwashughulisha au kuwashirikisha maafisa elimu kadri inavyowezekana, madiwani wetu, wabunge wetu pamoja na wananchi wengine katika jamii ili kupata orodha sahihi. Ili tukifanya maandalizi yetu, kama tunaleta fedha katika ujenzi wa shule za msingi, kama ni ukarabati, basi tuna uhakika tunazileta katika maeneo kweli ambayo yanahitaji na maeneo yaliyokusudiwa. Usipofanya hivyo inakuwa ni mtihani. Lakini la pili, maelekezo yanapotoka TAMISEMI mkiletewa, sijasikia kwenu nyinyi kama mmehamisha ujenzi, basi tujenge kwa mujibu wa nini? Wa maelekezo. Unaona ni tofauti na maelekezo yale, una maoni tofauti, basi kabla hujapindua maelekezo, hujaanza utekelezaji tofauti, ofisi iko wazi. Ziko halmashauri zingine wameamua kutekeleza wanavyoona wao. Kwa hiyo sidhani kama litajitokeza huku Tabora, kwa kuwa hatujasikia bado, lisiendelee kujitokeza huku kwetu. Mkiletewa unaona mna maoni tofauti, haraka sana wasilisha maoni kabla hujafanya kitu tofauti. Hamjafanya hivyo nyinyi kwa kusikia, lakini tunaweka maangalizo kwa ajili ya baadaye, kwa sababu kila mtu akijiamulia anaenda anavyotaka, tutakuwa hatuna utaratibu. Na unakuta sehemu zingine walioleta ni halmashauri zenyewe, kwamba sisi mahitaji yako hapa na hapa, wanakuja kuletewa fedha, maelekezo yanakuja kugeuka. Haiwezekani, hiyo haiwezi kukubalika hata kidogo. Kwa naomba sana kuweka rai hiyo hapa. Tutakapokuwa tukiendelea kuleta fedha za miradi, basi tujitahidi tuongee lugha moja. Una maoni tofauti, kwanza upangaji tupange pamoja, mlete mipango sahihi. Lakini inapotokea sasa imekuja tofauti na nyie mlivyoamini inapaswa kuwa, basi tuzungumze, badala ya watu wengine kuamua kutekeleza ndivyo sivyo wanavyoona.